Kanda maalumu Dar es Salaam imewakamata wahalifu 10 kwa tuhuma za uvunjaji nyumba na uporaji. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operesheni kali ya kuzuia vitendo vya kihalifu katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kutokana na tukio lililotokea usiku wa kuamkia tarehe 6 Septemba majira ya saa 9:15 usiku huko Kinyerezi Kibaga, kwa nyumba kuvamiwa na kuibiwa vitu mbalimbali, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limefanya operesheni kali maalumu na tarehe 6 Septemba 2022 limemkamata Selemani Kalembo, jina maarufu Sele Bonge, mkazi wa Vingunguti na wenzake 9 wakiwa na gari namba T 218 BYS in Toyota Noah, wakiwa na vifaa mbalimbali vya kuvunjia, televisheni 4, kamba na mfuko wa kufichia TV baada ya kuiba. Mahojiano ya kina yanaendelea ili kuwakamata wote wanaoshirikiana nao. Aidha, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na vikao na wananchi wa Kinyerezi na maeneo mengine ya jiji. Lengo ni kuimarisha na kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi kwa maeneo ambayo hayana vikundi hivi kama eneo lilipotokea tukio hili. Pia jeshi la polisi linawataka viongozi wa serikali za mitaa na wananchi kuimarisha vikundi vya ulinzi shirikishi katika mikakati ya kupeana elimu na kuhakikisha kila mtaa unakuwa na vikundi vya ulinzi shirikishi. Hali ya usalama kwa jiji la Dar es Salaam imeimarishwa na inawataka wananchi kuendelea kushirikiana na polisi katika kutoa taarifa za kuwabaini wahalifu na linaahidi kutunza siri zao. Aidha, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operation maalum maeneo yote ya jiji na linatoa onyo kali kwa mtu au kikundi kinachojihusisha na vitendo vya kihalifu kuacha mara moja, kwani halitasita kuchukua hatua kali za kisheria. Badala yake watu wafanye kazi zitakazoleta kipato halali kwa wahalifu, kwa halali, kwani uhalifu haulipi.